Leo tena tupo na kijana mwenzetu au mkaka ambaye tunamwona hapa mbele, hakika ni mtanashati na ametulia, lakini vitu ambavyo amepitia kidogo vinashangaza na vinafundisha katika jamii yetu ya Kiafrika. Kuna watu wanapitia vitu vingi sana, huenda vikamrudisha nyuma au vikampeleka mbele kutokana tu na mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu huu. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje na ilitokea vipi mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV, na hii ni Hard Movement. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Mwenye naona. Sasa tunataka tufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, na utupe kabisa historia ya maisha kabisa mpaka leo hii uko na sisi hapa kushare kile kitu ambacho kipo katika moyo wako.
Bwana, mimi naitwa Bosi Ochu, ni Mtanzania ambaye na harakati zangu za hapa na pale za mjini, na mimi najishughulisha na masuala ya upambaji, decoration, upambaji wa makumbi na biashara nyingine ndogo ndogo ambazo zina watu wanafanya. Na ndo kama hivi, yani ndo kipato cha ndo napopatia kipato hivyo na maisha yanaendelea.
Bosi
Bosi Ochu.
Ochu. Na hiyo imetokana na pesa ambazo unamiliki.
Ya, hiyo imetokana na biashara zangu, kipato nilicho nacho na hivyo na maisha yangu binafsi yalivyo. Mimi naitwa Ochu, lakini hilo bosi nimetunukiwa na watu kutokana na nini? So unajua wanakupa kitu kutoka nini, wanakupa jina kutokana na karakta zako. Ehe. Kwa vitu ninavyovifanya na umri wangu, watu wakanitunuku Bosi Ochu likanasa ndo mpaka leo.
Twende sasa na hiyo kitu ambacho unatamani kushare na ulimwengu kiujumla, kwa kusikia kile kitu ambacho kipo moyoni. Ilikuwaje na ilitokea vipi?
Haya bwana. Bwana, kabla ya kuanza niseme kwamba wengi wanasema na wahenga walisema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii dunia ina vimbweka sana vingi, na kama hujakutana navyo unaweza ukajua labda ni uongo au labda unasikia watu wanasema tu, lakini yakija kukuta yani ndo unajua ehe, kweli. Mimi mpaka leo pamoja na mazingira yangu ya pesa, ya biashara, kuna kitu ambacho nilichokipitia mpaka ninasema du, kweli yani maisha yani dunia sio mchezo. Labda nianze kusema hivi, kutokana na biashara zangu hiyo sana sana kwenye huku kwenye upambaji ndo kumenikutanisha mambo yote hayo. Umeona? Ilikuwa ni event moja ilikuwa inafanyika pale Mlimani City. Kuna msanii mmoja alikuwa ana tukio lake pale. Kwa oda ikaja ofisini, maana tuna ofisi kabisa kama kampuni ya upambaji. Tukaichukua ile tenda tukaenda kufanya pale. Tumepamba nini freshi, shughuli imeisha. Sasa unajua ukiwa unafanya vitu hivi watu wanaona, si unachofanya kinaonekana. Kwa mtu anapenda, anatamani hata kwenye shughuli zake au kwenye kazi yake nyingine akuite ufanye. Kwa siku hiyo kuna mdada alichukua namba, alinifuata pale. Maana hata tukiwa kwenye crew unaona nani bosi unamuona. Kwa akanifuata, samani, wewe ndio umeshughulika na swala hili, nikamwambia kwa kwenye gari. Samani, nilikuwa nataka nichukue namba ili ikitokea nini shughuli yangu nikupigie kwa sababu kuna shughuli hapa hivi karibuni. Nikamwambia sawa, sikuona shida kwa sababu hicho ndo kilichonipeleka pale. Na mimi nataka connection ili tuendelee kupiga pesa. Kwa namba nikampa, tukaendelea tu kuwasiliana. Lakini kadri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikaona kabisa kwamba yule lengo lake lilikuwa sio kazi kama alivyokuwa ametaka yeye. Kwa mambo yakawa yanabadilika kila siku, mambo yanabadilika kila siku. Basi sawa. In short tukawa marafiki yani, kutoka kwenye kazi tukawa marafiki. Meetings hapa na pale, dinner za hapa na pale. Umeona? Na kiufupi binti alikuwa so mnyonge yani. Mwanamke fulani hivi mzuri. Ana
Sasa wewe ulivyojua kwamba ni sio issue ya biashara, ni imeshageuka kwamba ni issue nyingine kabisa, lakini ukaendelea tu kumiti naye.
Sasa baba, wanakuambia kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Sasa in short yani hata kama ungekuwa ni wewe ile piece ilivyokuwa, Nahisi hata asingefanya hivyo yeye, mimi ningefanya vile, kwa sababu ni mwanamke fulani hivi, yani ana vigezo vyote vya kuitwa mwanamke, anashawishi yani, mzuri, ana rangi, ana shape safi, na hata kimuonekano sio mnyonge, yani ni kwamba ana nafasi fulani. Kwa hiyo tukaendelea hivyo hivyo, tumeendelea. Sasa nikaona hapa sasa, hapa nijiongeze nisiwe mnyonge. Maana ndo kama hivyo anaonyesha dalili zote. Unajua mwanamke kutamkia inakuwa ni ngumu sana. Yaani kama anakupenda, yaani mpaka anakuja kukuambia, ni yule mtu ambaye ni mjasiri sana, anakuwa na ujasiri mwingi sana. Kwa hiyo nikamwalika Dina. Nakumbuka siku hiyo tulienda kula special mandi Mnazi Mmoja. Tumekula pale tumemaliza. Kabisa nimpeleke kwao. Wakati tunaondoka kwenye gari ikabidi nimwambie bwana, kutokana na vile tulivyo na sasa hivi, nikamwelezea kila kitu. Na of course mimi nilikuwa sina mahusiano, yani mahusiano yapo ila yale ya lolega lega, si unajua wewe mwenyewe mwanaume unajua huwa kuna mahusiano ya lolega lega, alafu kuna yale mahusiano konki. Sasa yale mahusiano konki sikuwa nayo. Nilikuwa ndio hivyo, tunakutana basi siku mbili tatu tumeachana. Kwa hiyo nilitamani yeye ndo awe official sasa mke wangu. Nikamwambia bwana, nahitaji kuwa na wewe, na sio kwamba ni for short time, yani nahitaji wewe mwanamke wangu kabisa. Sababu alikuwa ni mwanamke fulani naye anaonekana anajielewa, ni anavaa vizuri, anajistiri, na mimi napenda vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana, nikamwambia sawa nitakufikiria. Kutokana na yale mazingira ambayo tumeshakuwa nayo ya karibu. So mwisho wa siku swali lilikuwa ni kama kumsukuma mlevi tu. Swali likapita, nikabidi nimtambulishe nyumbani, tukafanya utaratibu wa kujua wa kuwa nini, wa kuwajua kwao, kujuana na ndugu zake na nini, ili swali lipite moja kwa moja. Unaona? Na swala alhamdulillah swala likawa limepita, nikawa nimemuoa huyo mwanamke. Umeelewa?
Kwa muda mfupi tu ukawa umeshamuoa.
Ilikuwa sio muda mfupi, yani toka ile tukio lilivyo nini, lilivyotokea kule kwenye ile event. Tulitumia ilikuwa ni ndani ya labda kama miezi 6 hivi. Umeona? Kwa sababu zile meetings zilikuwepo muda fulani, yeye anaendelea na mambo yake na mimi naendelea na mambo yangu. Sio, umenielewa? Ya hivyo yani. Kwa hiyo swala lilikuwa limepita, na kwa bahati nzuri au mbaya,
Ndoa ilikuwa ni lini ilifanyika na ilikuwaje hiyo moment, tunataka tufahamu pia.
ndoa ilifanyika na tulibidi ye kwao ni Tanga, na mimi pia na ndugu kule Tanga. Na yani niseme wazazi wote wanaishi Tanga. Kwa hiyo ilikuwa ni swala ambalo lilikuwa ni zuri kwa sababu wazazi wote wanakaa eneo moja. Kwa hiyo harusi ilifanyikia Tanga kubwa tu, na haikuwa shida sana kwa sababu mwenyewe ni mambo yangu ndo hayo masuala ya harusi na nini. Kwa hiyo swala lilikuwa limefika kwa muhusika. Ilikuwa ni swala simple tu lilipita. Baada ya kule ndo tukarudi tena Dar es Salaam. Umeona? Na huku yeye anaishi naye anafanya kazi zake, ila nyumba anayoishi anaishi na mama yake pia. Sio, umeelewa? Anaishi na mama yake na mdada wa kazi, sio na mtoto wa shangazi yao, ndio hivyo. Ehe. Kwa wale wanaishi watatu. Ila mimi huku nilikuwa naishi mwenyewe mwenyewe tu. Nimepanga nyumba nzima ambayo mimi na mdada wa kazi. Kwa hiyo hata kwenye safu yangu ya nyumbani ilikuwa inapwaya. Kwa hiyo alivyokuja mambo yakawa safi. Kwa hiyo niseme labda bahati nzuri au bahati mbaya, katika yani miezi 6 yote hiyo, toka siku ya kwanza tumekutana kule Mlimani mpaka tunakuja kufanya mipango ya ndoa na nini, hatukuwahi kujuana, yani kujuana, kukutana kimwili tulikuwa hatujawahi. Na hiyo nilifanya kwa sababu nilimuelewa sana, nilitaka nimhakikishie kwamba hajakosea kuwa na mimi, unajua. Maana muda mwingine unajua wanawake ukiwa naye, ukiwa na mahusiano naye, ukiwa na haraka sana kutaka kumjua, anakuwa na wasiwasi kwamba hapa ndipo kweli, umeona. Lakini sikutaka kumpa nafasi hiyo ya kwanza kuniwaza vyovyote vibaya, kwa sababu Najiweza kwa kila kitu yani, na uhakika yani, sio umenielewa? Na jinsi yeye alivyokuwa, na nikajua hapa lazima jambo likamilike, na jambo likikamilika njiwa kwangu mwenyewe, kwa nini nimshikie manati? Kashakuja bandani, muda ukifika nitamkamata, nitamchinja fresh na maisha yataendelea. Umeona? Na hapo yani kuanzia hapo kwenye swala la ndoa kupita na kurudi huku, naweza kusema hapo ndo uzito wa ili tukio ambalo mpaka leo nakuja kusema haya. Yaani hivyo vimbweka ambavyo nimekuja kuvipata mpaka nikasema hii dunia bwana ina mambo yake, ndio alianzia hapo. Basi unajua wanawake, sijui niseme ni kama watoto, sijui vipi. Yaani mwanamke huwa akipata kitu kizuri sana anashindwa kuvumilia. Lazima ataenda sehemu aseme, ah bwana mimi huku ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sio umeona? So kutokana na maisha tulikuwa tunaishi, ananiamini sana, namwamini sana, tunapendana. Umeona? Kumbe yeye akawa akiongea akienda kwa mama yake. Maana mama yake ni hapa hapa mjini. Kwa muda mwingi wanaonana, hasa mimi nikiwa kwenye harakati zangu. Umeona? Anamsimulia mama yake jinsi tunavyoishi, upendo wetu na nini na nini.
Sasa tunataka tufahamu vitu gani ambavyo wewe ulikuwa unampa sana ambavyo unasema kwa nini mpaka anaenda kumhadisia mamake. Vitu gani hivyo tunataka tufahamu jinsi ulivyokuwa unaishi. Na ulisema hujawahi kukutana naye kimwili tangia unaanza kudate naye, lakini mpaka umekuja kumuoa. Sasa ndo tunataka tufahamu siku ya kwanza umeshamuoa, ile fungate wenyewe wanasema saba zile za mwanzo,
Ni hatari. Ni moto. Yaani sijui nisemeje. Unajua kuna ukiwa na shauku sana na kitu, so unajua inavyokuwa. Na of course pisi ni kali, mimi mtoto ni mzuri. Afu mwisho wa siku yani si una ile mkishafunga ndoa ule usiku wa kwanza ule, yani kwamba hapo official, yani kinachoendelea hapa hadi wazazi wako wenyewe wanajua. Sio unaelewa. Kwa hiyo swali lilikuwa ni zito sana. Swali lilikuwa ni zito sana. Na kwa hiyo kwa vile ilikuwa ni mwanzo, haikuleta shida sana. Umeona? Tulikutana tu kawaida na nini basi. Ila hizo siku zinazozidi kuendelea, maana mnazoeana zaidi, ule oga oga unaisha, kila mmoja anafanya kila anachokijua sasa, si unajua kila mmoja anaonyesha ufundi wake. Sasa hicho nahisi ndo kikubwa zaidi ambacho kilimfanya ashindwe kuvumilia, akawa anamwambia mamake. Angekuwa anamwambia maisha mengine ya kawaida, bwana sisi tunaishi hivi, ingekuwa so jambo la ajabu. Umeona?
kwamba labda mnakula vizuri, mnavaa vizuri.
Ehe, ingekuwa sio jambo la ajabu. Ila swali lilokuja kunisikitisha mimi na kunistaajabisha, yani kwamba na sijui wao wametengeneza mazingira gani au urafiki kiasi gani, yani mtoto anamwambia mama hadi mambo ya chumbani. Si umeona? Eh bwana, sijui mume wangu hivi na hivi. Of course sio kinyonge, si unajua. Ehe, si tuna mambo yetu. Yani na mtoto nahisi amepagaa kwa ajili ya mambo hayo. Yeah.
Yaani alikuwa anamwambia mama vitu gani? Hebu tunyoshe, ni watu wazima ambao wanasikiliza na wanatazama, wanafuatilia hichi kitu ambacho kinaendelea. Lakini kama kuna ukakasi kidogo unapunguza.
In short, mtoto anamsimulia mama yani jinsi yani tendo la ndoa linavyoenda. Si umeona? Kwa sababu nilikuwa nafanya kumridhisha kwa kila njia, yani kwa hali zote, si unajua? Ehe, pesa anapata, na hata swala la ndoa pia lisiwe na mushkeli, yani nihakikishe kwamba kama ni jeshi au kama ni eneo naweka ulinzi mzuri, pasiwe sehemu iliyolegalega. Na sasa sikujua kama yeye huko nyuma hakuwahi ku experience vitu hivyo, labda watu walikuwa wanakutana nao walikuwa ni wanyonge labda katika swala hilo. Umeona? Kwa hiyo in short alikuwa anaongea na mamake swala la ndoa linavyofanyaje, linavyofanyika. Bwana mama, mume wangu yupo hivi na hivi, mume wangu ni sasa zile story ambazo alizokuwa anapewa mama anazozipata kutoka kwa mwanae.
Zilimpagawisha nini? Au zilimpagawisha bosi wangu?
Na ndo yani ndo hivyo kwamba mama alitaka kujua ukweli kuhusu kile anachosimuliwa na mwanae. Na of course mama sio mnyonge yani.
Mama ni mama fulani hivi mwenye maisha yake mjini. Naye ana business zake, anajua mwenyewe mbanga zake anapozipata. Ana hela, yani mama ni mama fulani ambaye sio mnyonge. Kwa yule mama kadi jinsi maisha yalivyokuwa yanazidi kwenda, na nashangaa yani mama mbona anaforce ukaribu zaidi yani. So unajua kuna ile ukaribu wa kawaida wa mama na mzazi. Lakini kuna zile ule ukaribu ambao mama ni kama unapitiliza fulani hivi. Mama anataka ajue kila siku umeamkaje. Yani ananikea yeye kuliko jinsi anavyonikea mke wangu. Sio, umenielewa? Yani zile
Mwanzo ilikuwa ni hivyo au baada ya mambo ya story story hizo ndo mambo yakaanza kubadilika?
mwanzo ilikuwa yani kule mwanzo unaweza kukata wiki mbili, wiki tatu hujaongea na mama mkwe. Yani ili niongee naye labda nimempigia mimi. Sio, umenielewa? Lakini sasa baada ya kuingia kwenye ndoa na mambo alivyoyakuta mwanae, sio, umenielewa? Na zile story alizokuwa anazipata kutoka kwa mwanae, ndio sasa zile simu zikawa nyingi. Umeshindaje mwanangu, si nini? Hivyo. Nataka tuonane. Maana sio mbali sana. Nikitoka kwenye harakati zangu napitia pale kama mama tu. Najua ni mama na nini? Na mwana. So kuna siku huyo mama mkwe sasa aliomba tukutane. Na siku hiyo tulikutana sehemu, hiyo sehemu imetoka kidogo. Ila ilikuwa ni sehemu ya imetulia sana. Ilikuwa mimi na yeye na watu baadhi baadhi tu. Sasa kutokana na story alizokuwa anapiga mama, hadi nikashindwa kumuelewa. Sasa huyu mama vipi? Umeona? Yaani tunaongea, mama mara amekushika mkono. Si unajua amekaa kwenye meza hivi, mara ameshika mkono, mara akachukua simu yako, kaiangalia. Huyu mara afadhali mwanangu amepata mwanaume sahihi. Unauliza unamaanisha nini mama? Unampenda, mzuri na nini? Sasa mama mkwe tena anakusifia wewe mzuri, inakuwaje hapo? Yaani eti msamboi, mashallah, una kipato chako na nini. Sasa nilikuwa najiuliza sasa mama ana maana gani? Umeona? Basi hiyo siku ikapita. Tukawa tunaendelea tu na maisha mengine, kukea kama kawaida, kukea kama kawaida. Ila mimi huko na maisha na mke wangu anaendelea, na mama mkwe naye anaendelea kusumbua sasa. Sasa ikafikia kipindi sasa mpaka nikiona simu zake najiuliza sasa mama mkwe anataka nini? Yaani hadi nikawa nachoka kujibu message zake. Kwa hiyo siku ya siku akaja akafunguka bwana. Mama mkwe alinitumia message. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa na washikaji, nilikuwa na wanangu, tumetulia tu pale ofisini. Akatuma message, habari mwanangu? Nikamwambia safi, vipi hali mama? Nikamsalimia pale safi, nikabidi nimpigie, akaja kuniambia, leo jioni naomba uje nyumbani. Nikamwambia jioni sitoweza kwa sababu kuna mahali tunaenda kubageni, kuna kazi tunaenda kuangalia. Akasema jitahidi uje. Nikamwambia saa ngapi? Mjue mida ya saa 3. Kamuuliza kwani kuna nini, kuna tatizo? Ambia hamna tatizo, wewe njoo tu, mimi simekuita mama yako. Anambia sawa, haina shida, nitafika. Kwa nimemaliza kazi zangu kutokana na foleni foleni na nini, nikachelewa, nifika pale mida kama ya saa 4, saa 4 hivi. Bwana,
Na muda wote huo hukuwahi kumwambia mke wako kwamba mama mbona sasa hivi ananikea sana, ananiangalia sana?
hamna, sikuwahi kumwambia. Ila hiyo baada ya hiyo siku ambayo nimeenda pale ndio nikaona mama mkwe ni wa moto. Nimefika pale mama mkwe kaandaa vizuri, yani unajua tena anaishi vizuri, yani nyumba nzuri. Kaasha taa fulani hivi. Sasa najiuliza, sasa mama mkwe jamani, mbona maandalizi makubwa sana? Yani unajua maandalizi haya sio ya mkwe. Yani au nikahisi labda kuna kwanza nilipofika pale nikaangalia, labda nikahisi labda kuna labda mumewe labda au mpenzi wake anakuja na vile anakuja kunitambulisha kutokana na mazingira alivyokuwa pale. Basi mama mkwe tukakaa pale, tukawa tunapiga piga story, tukakaa meza ya chakula. Meza ya chakula sehemu ya dining alikuwa hajawasha taa ile taa ya mwanga mkali. Alikuwa amewasha tu nini zile mishumaa kwenye nini pale mezani, mishumaa mekundu. Kiukweli bwana, mtu mzima ni mtu mzima bwana. Yaani yale maandalizi yalokuwa kule huku nyumbani sawa, mke wangu naye anajua ndio, lakini yale sijai kuyaona. Umeona? Yaani ndio maana nasema mtu mzima ni mtu mzima. Na nilivyoangalia pale nikamuuliza, vipi kuna mtu mwingine anakuja?
Ambia hamna, leo ni siku yetu tu mimi na wewe mwanangu. Haya sawa. Tumekula pale, baada ya chakula mama mkwe anaanza kusema, oh, mimi kiukweli mwanangu navutiwa sana na wewe. Mwanzo sikumuelewa, unavutiwa sana na mimi. Ambia sawa, asante mama. Nasema sio asante, yani namaanisha ninachokisema. Kiukweli mimi mwanangu, yani kama nisingekuwa, yani natamani ningekuwa nimezaliwa, nisingezaliwa mapema nikaja kukutana na wewe. Kaona haya sasa kimeumana. Mama mkwe tena anatamani kuchelewa kuzaliwa tuje tukutane. Kwa mwisho siku pale ile moment ilikuwa ngumu kidogo kwa upande wangu, nilikuwa natoka jasho pale. Yaani siamini mama mkwe anachokisema, mama mkwe inakuwaje unaniambia maneno hayo? Yaani nitamani tu yani hata itokee tu, itokee hata bomu tu watu tukimbizane pale ndani ili nitoke pale. Umeona? Sababu yani ninachoambiwa na ninachokitegemea ni vitu viwili tofauti. Mwisho siku nikabidi nimtumie message mke wangu. Nipigie simu, yani nikatuma message. Nipigie simu haraka nahitajika nyumbani na kuweka loudspeaker. Akauliza kuna nini, nikamwambia fanya hivyo kwanza. Kwa hiyo alivyopiga nikaweka loudspeaker. Halo mke wangu. Njoo haraka nyumbani unahitajika. Yaani alienda mule mule akasema ehe safi. Haya. Nikamwambia sasa mama unasikia nahisi kuna shida nyumbani. Mke wangu kanipigia. Akasema sawa nenda, lakini nifikirie nilichokuambia. Nikamwambia sawa. Kwa vile nilikuwa nataka nitoke pale nikasema sawa sawa mama, kila kitu pale. Tushamaliza kula nini. Mimi nikawa nimechomoka pale nikasema asante Mungu. Yeye kwenye gari nikaondoka. Sasa nimefika nyumbani. Mke ananiuliza, "Oa, vipi sasa mbona ulinitumia ile message?" Kwa pale nikamdanganya, nikamwambia ni pale kulikuwa kuna marafiki zangu na maana nilichelewa sana, ilikuwa saa 6 ile saa 7 kasoro. Maana nilichelewa sana kufika nyumbani. Nikamwambia kulikuwa na marafiki zangu, rafiki yangu tulisoma wote. Anapiga sana story, kwa hiyo nikafikiria jinsi gani ya kumkimbia pale, ndio maana nikakutumia ile message kwamba nipigie simu nahitajika haraka. Kweli kweli, lakini nikawa na mawazo sana. Yaani kiufupi siku hiyo sikulala. Yaani nikawa nafikiria maandalizi yale, maneno ya mama mkwe na anavyoonekana ni mtu mzima, japokuwa ni mtu mzima ambaye unajua ni mtu mzima fulani mwenye pesa, yani kiumri ni mtu mzima ila vitu vyake ni vya kibinti binti. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo, anazidi kusumbua, anazidi kusumbua. Hasa cha ajabu kilichokuja kunistaajabisha zaidi, ule usumbufu ulivyokuwa unazidi kuendelea, ikabidi tu nimwambie mke wangu, bwana, mimi kuna jambo hapa silielewi. Sio, umenielewa? Na mama mkwe anasumbua sana, anasumbuaje? Yaani inaonekana kwamba mama mkwe wewe kuna vitu unamwambia, yani kuna jinsi, kuna vitu anavyovitaka kutoka kwangu. Nikauliza kwani ukiendaga nyumbani huwa mnaongea nini kuhusu mimi? Akasema hamna. Aya, akawa amekataa. Nikamwambia sawa. Hiyo siku ikapita. Kaendelea na harakati. Sasa ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Mama mkwe anasema Jumamosi nakuhitaji nyumbani. Ila ukija ujiandae kabisa, usije ukaniangusha mara hii. Haya. Nikamwambia sawa mama nitakuja, kuna nini? Anasema wewe usiniulize kuna nini, wewe unabidi uje lakini usije ukaniangusha. Sasa nikaona kabla sijaenda kule nimwambie mke, bwana kuna 1 2 3 kama nilivyokuambia, alafu mama ananiita kule, inakuaje? Sasa ye mke wangu ya kuona shida yani. Kwa bwana mama yako, yani mama yako ananitaka kimapenzi. Nikamwambia kabisa mama yako ananitaka kimapenzi. Sasa anauliza hii kwani tatizo ni nini? Yani mtoto unasikia mama anahitaji, anamuita, anamtaka mume wako. Afu wewe huna hata yani ile hata kustuka hamna yani. Unasema kwani tatizo ni nini? Yule si ni mama yako, si ni mamangu. Kama anachokihitaji mpe. Nilifikiria mara mbili mbili nikajiuliza au huu ni mtego? Sasa nikafikiria au ni mtego. Kwa Sababu yani haingii akilini kwamba mke, yani wewe mama yako mzazi anamtaka mume wako, afu unakubali, yani unamwambia hamna shida nenda. Kweli ilinifanya nikawa ninawaza sana, nawaza sana. Lakini huku nishatoa promise kwamba nitafika. Sikuwa na bodi, ilibidi niende. Sasa siku hiyo sasa nafika nyumbani. Ah bwana. Yaani maandalizi ya siku zile ya kwanza, haya ndio yalikuwa ya moto zaidi.
Sasa tunataka tufahamu, yani ina maana ukachukulia poa tu alivyokuambia mke wako, ah, nenda tu, unachotoka mamangu mpatie. Yani ulichukulia poa ukasema, ah, basi ngoja niende tu kwa mama mkwe.
Sio kweli. Yaani haikuwa rahisi kulikubali. Ila mimi kilichonifanya niende kule,
Uangalie kama ni wana,
nilienda kwa ajili kwanza nimeshatoa promise, sio umenielewa, kwamba nitafika. Alafu pia sikufikiria kama linaweza likatokea jambo la ukweli. Yaani niliona kama just a story, basi tuache tu. Kwa sababu ilikuwa ni Alhamisi mpaka Jumamosi, hizi siku ngapi zimepita hili. Nikawa kama nimefresh fulani hivi. Umeona? Sasa vile nilipofika pale siku hiyo babu ni maua mekundu tupu kote, yani kuanzia sebleni kule kote maua tu. Siku hiyo nakumbuka yule mama mkwe alikuwa amevaa night dress ilikuwa nyeupe. Yaani we just imagine ni night dress ya moja kwa moja afu imefia juu ya magoti. Na mama mkwe ni mnene mnene kidogo. Sasa we vuta picha inakuwaje hapo? Kwa vile mimi ni mwanaume lijali, ilibidi niingie kwa sababu nishafika mlangoni, nimeingia. Lakini zile movement za mama mkwe, katoka huku kaenda huku, katoka huku kaenda huku. Kiukweli wanasema shetani alinipitia. Bwana, ikabidi pale tumemaliza kula nini, akanambia njoo nikuonyeshe, njoo nikuonyeshe. Natetemeka, najiuliza hapa inakuwaje leo? Na huyu nishamwambia anasema haina shida. Sasa hapa sijui kawa ndo nakuja kufumaniwa humu ndani, napigwa mpaka nakufa hapa. Alafu mwisho siku nafia kwenye familia yangu. Yaani kwamba mama mkwe ndo ananifanya mimi niwe hivi. Lakini mpaka swala lote linatokea hamna chochote kilichotokea. Kwa vile mama mkwe akanishika mkono pale, tunaingia chumbani. Chumbani kwake kuzuri, yani kajipanga. Umeona? Kapaweka vizuri nini. Anasema unajua mwanangu, mimi hayawi sasa yamekuwa hii siku mimi nilisubiria kwa hamu sana. Sasa hapo nafikiria hapa inakuwaje? Mke wangu je akitokeza hapa inakuwaje? Umeona? Sasa hapo ndo nikaja kujua sababu ya mama mkwe kufanya hivyo vyote ni nini. Anambia mimi kiukweli mwanangu tunapokuwa tunapiga, anakuja hapa ananiambia kuhusu wewe na siku hizi wanaume wa namna hiyo ni wachache sana, sijui nini. Anambia kwani anakuwa anakuambia kuhusu nini? Kwanza unampenda, una mapenzi ya kweli kwa mwanangu. Lakini anaambia hii shughuli inavyoendeshwa ni tofauti na vile alivyozoea yeye. Nikamuuliza shughuli gani? Akaniuliza kwani tuko wapi? Tupo chumbani. Kwani huku chumbani wanacheza disco? Ana maneno huyo mama. Nikamwambia nimekuelewa. Sasa inakuwaje yani mpaka nikawa nafikiria inakuwa, maana kuongea hapo wenyewe naongea tu kama mtoto mdogo. Unajua kwa mdogo kama Piliton. Sasa inakuwaje yani mama mnaanza kuongea, mnaanza kupishana story hiyo, mume wangu si mimi ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Ambia yule mama ile night dress akaitoa. Mimi na nguo zangu kama kawaida. Nilikuwa nimevaa shati siku hiyo, akanifungua vishikizo vya shati, nikamshika mkono, nikamwambia we tulia hivyo hivyo. Yaani usitake hili jambo liwe, hili swala ni jepesi sana. Umeona? Na dakika chache, lakini sasa ukitaka liwe gumu litakuwa gumu. Naomba utulie. Nipo kwenye himaya ya mtu, nafanyaje? Mimi nitulie tu baba. Kafunguliwa vishikizo nini fresh pale. Shati likatolewa. Anambia mimi nataka uniandae kama unavyokuwa unamwandaa mwanangu. Nayo tena mnasimuliana tena nayo. Mambo gani haya ajabu? Basi kabidi ufanye, yani kabidi nifanye hivyo japokuwa ile kiogaoga. Kamwandaa pale.
yani umuandae kama unavyomwandaa mke wako ambaye ni mtoto wake.
Yani kama ambaye ni mtoto wake sasa. Na hapo sio kwamba nimwandae sijui nimvalishe nguo aende kazini, yani muandae kwenye tendo. Tendo la ndoa hapo. Da. Yaani hamna siku ambayo ilikuwa ni ngumu kuisha. Kwanza nilihisi kama dakika masaa, yani saa imesimama, masaa yote yamesimama yani. Unajua kama yani siku haishi. Hiyo siku ilikuwa ni ngumu sana sana. Kwa alichokifanya yeye akazima simu yangu.
Ili ile simu zisisumbue. Akazima simu yangu pale.
Na mke wako ushamwambia kwamba unaenda kwa mama mkwe?
Yeye nilimwambia kwamba mama mkwe ananihitaji mimi kimapenzi, lakini sikumwambia ni lini naenda na kama naelekea kufanya kitu hicho. Sio, umenielewa? Kwa hiyo vile nilivyoenda, yeye alijua hiyo Jumamosi, anajua si niko kwenye mishimishi zangu za kila siku za kawaida. Kwa hiyo wakati naingia pale sikumwambia kama ndo leo naenda kwa mama mkwe. Unaona? Kwa hiyo basi jambo lilifanikisha. Lilifanikisha. Nikawa nimemwandaa ile raundi ya kwanza fresh. Na kutokana na hiyo jinsi alivyo na nini, swala likakamilika. Ikabidi nifanye tu, nikafanya. Sasa ile ya kwanza sinakuwa ni nini, ni woga woga. Kwa hiyo pale wakati nasubiria sana, kutafuta pale muda mapumziko, break time, nikaona yule aliniambia fresh, haina shida. Sasa hapa nafanya kukomesha. Yaani kama ukisikia mtu unakomoa, nakomoa hapa sasa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikafunga booster zangu vizuri.
Hiyo raundi ya pili ukaamua kufunga booster. Bosi.
Yani raundi ya pili ikabidi nifunge booster sasa. Yes, alitaka kujua kinachopatikana huku. Mtoto akilia wembe mpe. Ibidi apewe. Alipewa baba. Yaani unajua ile kuhakikisha kwamba labda wewe hapa sasa leo naua sasa. Unaona, alichokuwa nakitaka kimekamilika. Umeona? Mwisho siku ikawa hivyo. Jambo likakamilika pale. Kiukweli alishukuru, siye kushukuriwa kama vile. Sasa nikawa najiuliza, yani huyu alikuwa na matatizo gani? Maana ni ile moment alikuwa nayo ni tofauti kabisa. Yani kama vile mtu alokuwa muda mrefu hajakutana na mtu. Sio, umeona? Sasa sijajua kama ni labda mashambulizi alizidiwa kivita au vipi. Nakumbuka siku hiyo bi mkubwa alitoa bahasha. Alitoa bahasha. Wakati naondoka alinipa bahasha. Sasa ile bahasha mimi sikuifungua, ila nilivyoshika hivi nikaona kama ni kibunda, ni hela. Ni hela. Nimetoka pale ndani nimeingia kwenye gari. Nilipofika karibu na nyumbani nasubiria geti lifunguliwe na nikafungua ile bahasha. Nikakuta kibunda cha kueleweka. Sasa kumbe wakati mimi nimetoka huku, mama kampigia mwanae simu, akamwambia swala limekamilika. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nilipofika tu nyumbani, sasa mke wangu ananiambia pole sana mume wangu. Pole na nini? Sina kazi. Nikamwambia poa. Mimi najua labda hajui chochote kinachoendelea. Ananiambia sema wewe ni mjasiri. Ujasiri gani? Kwa ulichokifanya leo, yani umeonyesha ujasiri. Na mama kafurahi sana. Yani nilihisi na dunia ipasuke niingie, yani sio ile mimi naona, yani mimi naona ile aibu, yani naona kwamba nimekosea kikubwa sana. Lakini hata ana shida yani. Yaani sijajua ni urafiki kiasi gani au ni ukaribu kiasi gani wa mama na mtoto kufanya, yani kuona mama katembea na mume wako afu mtoto anachekelea. Sema mama kafurahi sana. Kanambia kakupa zawadi, kakupa zawadi gani? Nilikuwa mdogo. Yaani nilipungua, yani mara mbili ya kule. Nikamwambia mke wangu nisamee na nini, nimepitiwa tu. Mama ndo alilazimisha, yani nasema haina shida, yani kila kitu mimi nakijua. Kila kitu nakijua. Na hilo swala hilo sio shida sana, yani kwa vile mimi nimeshalizia haina shida. Hey, kweli umelizia? Nimelizia, na ndio maana siku ile nilikwambia mpe anachokitaka. Ikabidi ile bahasha bwana nifungue. Nimekuta ile pesa ilikuwa ni 500,000 taslim, 500,000. Nikamwambia hii hapa bahasha ndo alionipa bi mkubwa hii hapa. Sasa unaogopa nini? Wewe kwani wewe sio mtoto wa mjini? Haya ni mambo ya kawaida tu. Sasa nikawa nafikiria, je, kama mtoto amekubali mimi nitembee na mama yake, ina maana mama hawezi kumletea kweli wanaume mtoto? Yaani kwamba mama anatembea na mtu afu akubali ashare na mwanae. Sinawezekana kama ndio imekuwa hivyo. Na maana labda ni kawaida yao. Si umeona? Kwa hiyo hilo swali linistaajabisha sana sana sana.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu na misingi yangu, umeona? Na mipaka yangu. Mimi hiyo swala sikuweza kulivumilia ise. Japokuwa wao wamelizia, nikaona kwamba hii familia ina shida. Umeona? Nikaona hii familia ina tatizo, kuna mahali kuna tatizo. Haiwezekani, yani ili swala ni kwa Kiafrika haiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ndo nikaanza kubadilika ili kutafuta chanzo ili niweze kuachana na yule mwanamke. Sio, umenielewa? Kwa sababu sikuona kama kuna hata kama tukija kutengeneza familia ni familia aina gani? Kwamba mimi mama mkwe ananijua nilivyo kila kitu, yani ile stara, ile staha ya mwanaume iko wapi? Ile heshima inakuwepo wapi? Kwa vitimbwi vikaanza kawaida, kama unavyojua wanaume tukiamua tushindwe. Yaani mwanaume kwa mwanamke anaweza kawa mtaki, lakini mwanaume ukafanya kila kitu mpaka akakutaka. Na mwanaume anaweza kama mwanamke anakutaka ukafanya kila kitu mpaka akakuacha. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni rahisi, kwa sababu kama kutembea na mama yake ameona ni kawaida, hata kusema utembee na rafiki zake ni kawaida pia. Umeona? Kwa hiyo zile kuchelewa nyumbani, kutorudi, kufanyaje, kwa sababu najua nikiwa nafanya hivi narudi nyumbani na yeye si anapata haki yake, kwa hiyo atakuwa ana tatizo. Kwa hiyo mimi naenda kwenye mishemishe zangu, na siku zote unaambiwa hata mwenye gari huwezi kuwa na tairi nne bila spare tairi. Yaani ile spare tairi moja ina thamani kuliko matairi yote manne unayotembelea kila siku. Sio, umeona? Kwa hiyo pamoja na kuwa na familia yangu, ila mimi nilikuwa na mazingira yangu mengine pembeni. Sio, umeona? Kwa hiyo nikawa natumia ule muda mwingi kuwa na mchepuko kuliko mke wangu. Umeona? Kwa ajili yani apate hasira. Na akiniuliza ulikuwa wapi, nilikuwa kwa mama. Sasa najua kwa anatembea na mama yake. Nilikuwa kwa mama. Kwa hiyo nikichelewa nampigia mama yake simu. Mama yupo huko? Hayupo. Kwa hiyo nikirudi ni vita pale, nikamwambia hivyo ndo ninavyotaka. Yaani hapo tutafute sababu ya mimi kuachana na nyie, kwa sababu nyie sio watu, ni mashetani. Msije mnaweza mkasababisha nikafilisika bure kwa mambo mnaonifanyia nyie. Umeona? Kwa hiyo tumeendelea vile. Ukawa ni ugomvi mkubwa na mimi mwana kama ndio hivyo sitaki, sijui nini. Wewe kukutana tu na mamangu imekuwa tatizo, sijui na nini. Kama vipi nipe talaka? Nikasema yes. Hapo nilipokuwa napataka hapo. Umeona? Kwa mwisho wa siku
Sawa. Tunataka sasa tuendelee mambo kwenye talaka, tutumeishia hapo. Ulivyoona hilo tatizo, hukupata wasiwasi wa kusema labda ukapate ushauri kwa mashehe ambao wamewafungisha ndoa, au pia kwenye familia yako pia uwahusishe hilo swala?
kiukweli sikuweza, kwa sababu mimi niliona kama ni jambo la aibu sana. Umeona? Yaani unaendaje kumwambia mtu kwamba mimi natoka na mama mkwe alafu mke wangu anajua anaoni shida. Si umeona? Yaani ni swala nilichukulia ni swala la aibu kutokana na misingi yetu ya dini, misingi ya Kiafrika. Yaani hata kama mtu mbaya ana dini, ile swala linakuwa ni gumu kwa upande wake. Kwa hiyo nikaona hili swala nitalimaliza, yani kama nilivyolianza mwenyewe nitalimaliza mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo ndo maana nikaona njia sahihi ya kuweza kuachana naye, na hatukuweza kupata watoto, kwa hatujapata watoto. Na kama tungekuwa tumepata watoto sio ingekuwaje, maana hicho ingekuwa kikwazo. Lakini kwa vile tupo tu mimi na yeye, nikaona itakuwa rahisi hata kama nikiachana naye, ina tukiachana kila kitu kimeishia hapo. Kama ni huo uchafu wake na mama yake waendelee kufanya kwa watu wengine. Ila mimi nikaona hii siwezi. Umeona? Kwa hiyo maana nikafanya hilo swala la kutafuta sababu ili nimpe talaka, afanyaje? Aondoke tu. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ile swala likakamilika, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini sasa tatizo jingine likaja kuja wapi? Mke kanikuta mimi na vitu vyangu. Sio, umenielewa? Na mazingira yangu, yaani na maisha yangu mazuri tu. Lakini sasa tatizo tumefunga wote ndoa na tukiachana, si unajua inabidi mgawane. Sasa mimi nakubali vipi? Yaani wewe umenikuta na maisha yangu, tunagawana vipi mali zangu?
Na pale amekuja na mali zake au alikuja tu hivi hivi na nguo zake na mabegi yake?
Ya kuja na chochote zaidi ya zile zawadi zawadi za kwenye harusi. Sio, umenielewa? Kuna zile sijui vyombo vyombo sijui nini. Na nikamwambia sikiliza mama. Yaani kama umekuja umenikuta kwenye nyumba yangu. Sio, umenielewa? Kama ni hivyo vitu ulivyo nini ulivyozawadiwa sijui kwenye nini, kwenye sherehe, kwenye harusi, nenda navyo vyote.
Sitaki hata kimoja. Ulivyovikuta viache. Ulivyokuja navyo ndio ondoke navyo. Lakini yeye hakutaka kwa sababu ile swala nalo, ile swala alikuwa anashirikiana na mama yake pia. Umeona? Kwa hiyo mama anamforce yani hadi kwenye masuala ya kazi huku ofisini. Yeye anataka hadi share za kazi zinazokuwa zinaingia. Kama bwana ukumbi umepambwa 700,000, sio kiasi fulani cha kwake, yani tuwe hivyo yani. Nasema hapana, haiwezekani.
Nataka kukomoe.
Wakataka nikomoe sasa. Mimi nimechukua maamuzi magumu. Kwa hiyo naye, kwa hiyo inaonekana mama alikuwa anataka kuendelea kupata kile alichokipata siku zile kwangu. Na mtoto
Ina maana mlifanya siku moja tu.
ilikuwa siku moja tu. Hilo swali liliniumiza ni kwamba sasa ndio nilifanya kwa uhuru, lakini baada ya pale niliona sio sahihi. Yaani kutokana na mimi misingi yangu nilivyolelewa sio sahihi. Na ile pale nilifanya kwa sababu nishaingia kwenye 18, hawezi kutoka. Umeona? Basi swala kugawana mali pale ndo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana. Lakini kwa kujali future yangu ya baadaye na future ya familia yangu nikaona sio shida. Umeona? Nikaona sio shida. Kiufupi alikuwa anataka hadi nyumba, nikasema hapana, wewe utaondoka na kila kitu, lakini sasa zile masuala ya nyumba na nini unayaacha. Sio, umenielewa? Ila so, tutakuwa tunagawana share kwenye zile kazi ninazokuwa nimepata, hasa kwenye swala la mapambo. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi tunaendelea hivyo. Na pia kuhusu kuoa sasa hivi sifikirii tena kwa kweli. Kwa sababu yani hayo nilokutana naye huko nyuma, yani naogopa yasije yakanini yakatokea tena. So umeona? Yani kama ni mahusiano utakuwa tu na mahusiano kama kawaida, kwa sababu ni mwanadamu gani utaishi bila mahusiano?
Hukufanikiwa kupata mtoto.
Tulikuwa tujapata mtoto. Na hiyo ndo mtoto nataka kwa sababu tuendelee kukuza kizazi, lakini sasa nani generation ya familia.
Hutaki mtoto?
Lakini sasa unajiuliza utampata nani ambaye atakuwa yupo sahihi? Yani sawa, hamna mtu alokamilika, lakini kuna wengine matatizo ni mengi sana, unajua. Yani wana kasoro zinakuwa ni nyingi kuliko yale mazuri yao. Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo.
Hapo mimi nicho kuja kuina nini kwamba kila kitu kwa nini utoe mambo nje? Yaani siri za ndani unazitoa nje kwa disia. Eh?
Na hiyo yani usiri ndo kila kitu. Isingekuwa kwamba, ingekuwa kwamba mke alikuwa na angekuwa na usiri, hayo yote kwa mama mkwe asingetokea. Kwa sababu wanasema ukitaka kujua nani ladha ya ngoma, ingia ucheze. Kwa mama alisikia tu mdundo wa ngoma, sawa, akataka kuingia na yeye acheze hiyo ngoma ina sound vipi, yani inasikikaje. Kwa hiyo kama binti angekuwa na nini na kaba, yani angekuwa friji yake linagandisha, watoto wa mjini wanasema, hayo yote asingetokea. Ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuongea ongea vitu vyake vya ndani na nini, siri zake, ndio ikapelekea yote hayo kutokea. Na swala ambalo linakuwa sio zuri kwa kweli, sio zuri.
Sawa. Na sasa hivi kiuchumi bado umekaa vile vile kama mara kwanza au baada ya kugawana baadhi ya mali na hizo share ambazo unasema kutokana na kazi, uchumi bado unasimama vile vile, unaenda vizuri au labda umekuyumbisha?
Kusimama kuwa kama mwanzo inaweza sio asilimia zote, yani sio kama mwanzo, kwa sababu hii purukushani, yani uone tu rahisi kwa vile tu nakwambia, yani hapa tunaongea tu lakini tukio kama tukio limechukua muda, limenipotezea muda, yani nimepoteza muda kimwili na akili pia. Kwa sababu alivyoondoka alikomba kila kitu, unajua ni kila kitu kiliondoka, hadi alichokikuta ndani kiliondoka. Kwa hiyo nikaanza kwanza kununua tena vitu, yani kama ndo naanza tena maisha, kununua vitu ndani na nini. Alafu kumbuka sasa kule kwenye share za biashara, hasa kwenye nini, kwenye mapambo, hela yote iliyokuwa inapatikana inakuwa inapatikana nagawana mimi na kabineti yangu. Lakini sasa hivi kila kinachopatikana kabineti naipa ofisi naweka hela yake, lakini bado kuna hela tena inabidi iende kule kwa sababu tulikuwa tumefanyaje? Tumefunga ndoa, si umenielewa? Kwa hiyo hali ni nzuri, hali sio nzuri sana, sio chini sana, ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida kwa sababu kuna biashara nyingine kama juisi za miwa zipo kule Ilala na mashine za juisi za miwa unapata zile posho za kila siku. Si umenielewa? Kwa hiyo sio mbaya sana, lakini najua haya na mwisho.
Yana mwisho. Kama Mungu anasikiliza kilio changu
Mambo ya kitanga wenyewe wanasema.
kama Mungu anasikiliza kilio changu kwa sababu nimeachana na hili swala kwa ajili ya kutengeneza maisha na kulinda heshima ya Mungu. Najua Mungu atafungua tena milango mingine, tutarudi kama mwanzo au zaidi ya mwanzo. Sio, umenielewa? Kwa sababu nimeachana naye kwa hofu yake, kwa hofu ya Mungu.